Heri kila mtu amchaye Bwana. Kwa nini alinena maneno haya? Ya kwamba Daudi alikuwa ni mwanadamu kama sisi, akaenenda kuhubiri Injili na akapitia changamoto nyingi zenye tunapitia kama wanadamu, lakini mwisho wa siku alikuwa na maneno haya ya kunena ya kwamba heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Mchana wa leo umehesabika kuwa heri. Mungu anasema heri wewe ambaye unamcha Bwana na ndanini mwako, ndani ya moyo wako umeazimia kuzifuata njia za kiungu. Ya kwamba anasema kwamba kitu cha kwanza, huyo mtu atabarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ya kwamba tabu ya mikono yako hakika utaila. Anaponena kuhusu tabu ya mikono, ni mapato ya mtu binafsi, ya kwamba shetani ameingia akatatiza watu kwa mapato. Mwingine atalia kwa ajili ya ng'ombe wake hafanyi vyema, mwingine atalia kwa ajili ya kazi yake, labda akifanya kazi hapati mapato yenye mapato yenye yanahitajika apate. Anajikuta kwamba mwisho wa mwezi anadhulumiwa, roho ya dhuluma inaingia ndanini mwake. Daudi akatazama mambo hayo kwa mtazamo wa kiungu, akaona kwamba kwa yule ambaye atakuwa ndanini mwake anamcha Bwana kuna faida. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kuna faida. Mpaka akasema heri, heri tukiwa chini ya jua wakati kama huu, mambo ni magumu, hayako sawa. Kuna mtu analia kwamba nilikuwa nimefanya PhD, niko na masters, nimesomea degree fulani, lakini bado hata kama ni kazi sipati. Kuna watu wanahangaika na mambo mengi mengi, lakini hapo hapo Bwana anasema heri mtu yule amchaye Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri mtu yule amchaye Bwana, maana tabu ya mikono yake hakika mia kwa mia, yani hakuna kubahatisha. Hakika tabu ya mikono yako hakika utaikula. Kuna maroho za kuletea watu confusion katika maisha. Unakuta kwamba watu wametatizwa kwa njia moja na nyingine, lakini kwa wale ambao wanamcha Bwana, nataka kusema kuna uheri.
Amen.
Kuna uheri kwako wewe ambao umeamua kumtegemea Bwana.
Amen.
Kuna uheri kwako wewe ambao umeamua kwamba sitaangalia vya duniani na mwangalia huyu Mungu aliye hai.
Amen.
Hakika tabu ya mikono yako utaikula. Hizo ni baraka ambazo zimewekwa kwa viganja vya kila mmoja na huyu Mungu aliye hai. Bwana anasema kwa uhakika ya kwamba yeye habahatishi, ameweka uhakika mia kwa mia. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba lazima utabarikiwa, lazima utaona baraka zako zenye Bwana amekuandalia.
Amen.
Najua kila mtu ndani ya moyo wake anatamani kubarikiwa, anatamani ufanisi. Watu wengi wanatamani kufanikiwa mpaka andike historia kwamba nimefanikiwa. Lakini Biblia inaturudisha kwa maandiko ya kwamba ni kwa wale ambao wameamua kumcha Bwana ndani ya mioyo yao, hao ndio wataona ufanisi.
Amen.
Chini ya jua wewe ndio utaona ufanisi. Naongea na mtu ambaye yuko mahali hapa.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Akasema kwamba yeye akasema kwamba tabu ya mkono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Kila mtu anatafuta uheri, uheri wa afya, uheri wa uzima, uheri wa mapato, uheri wa ndani ya jamii. Kila mtu anatafuta huo uheri, yaani kuonekane kwako kwema. Njia ni moja tu, kumcha Bwana na kuziendea njia zake. Haleluya!
Amen.
Unapoziendea njia zake, lakini lazima Bwana atakutazama na jicho la huruma.
Amen.
Unaweza kuwa umefungwa kwa njia moja na nyingine, lakini kwa sababu ndanini mwako umeamua kumcha Bwana na umeamua kuziendea njia zake, 100 kwa 100 atahakikisha kwamba umebarikiwa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Yeye anasema kwa hakika tabu ya mikono yako utaila, utaonekana kwamba kwako kwema. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Watu watakutazama waanze kuuliza vile dada kwa bonyere yao, vile dada kwa bonya bada ngaso yako ni hao, kumbe ngaso yako ni aihu ya mtasa kumlungu komoyo mlungu selemwaga ni kilambo chingi uko na ndigire ghamsa mala wate kiko kikurie. Jina la Bwana na liinuliwe. Nampenda huyu Mungu kwa sababu yuko na nguvu ya kubadilisha hata anga ya mambo magumu, anga yenye imefanywa ugumu ya kwamba mtu aweza kapenya. Ukiwa ndani ya huyu Mungu lazima utapenya.
Amen.
Na nasema hakika.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Amehakikisha maneno yake ya kwamba itafanyika, si kwamba tunabahatisha. Kwa hivyo wewe ambaye umekuja mahali hapa kwa ajili ya kumwadhimisha Bwana pamoja na kumcha na kumuua na kumheshimu, nataka kukwambia kwamba imehakikishwa, lazima utabarikiwa.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Anasema kwamba mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mzeituni wakizunguka meza yako. Kwa hivyo watoto ni special blessings zenye zinatoka kwa Bwana. Hizo hata ukatafuta wapi huwezi ukazipata. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kuna kubarikiwa mpaka kwa uzao wa tumbo lako. Hapo alinena kuhusu uzao. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Ya kwamba kubarikiwa hata ndani ya nyumba yako mpaka kwa watoto wako, baraka ambayo ni ya kitofauti, ambayo huwezi ukapewa na mwanadamu, kwa hakika utabarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Akaendelea kusema kwamba tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Amen.
Tazama. Mara nyingi huwa napenda nikiwa nafundisha huambia watu, ukiona neno limeandikwa limoja then kuna koma hapo, tazama. Tazama ni kama unashtuliwa katika ulimwengu wa roho. Ufunguke macho vizuri, ufahamu ufunguke vizuri, uanze kutazama na mtazamo ule wa kitofauti, ya kwamba uone kwamba kweli huyu mtu atabarikiwa. Yaani si kubarikiwa tu kule watu wananena, kuna baraka special kwa watu ambao wameamua kumcha Bwana. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Akasema kwamba Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Ya kwamba Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Kwa hivyo hizi baraka zenye Mungu anatupatia mchana wa leo si baraka kwa sababu ya siku ya leo. Wengi wanatazamia baraka kwa sababu ni siku ambayo tunaiadhimisha kwa ajili ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Hapana, yule ambaye amchaye Bwana, baraka hufuatana na yeye siku zote za maisha yake. Haleluya! Kwa hivyo hata shetani akiinuka kinyume chako, akijaribu kukufunga, hataweza, kwa sababu Mungu mwenyewe amenena kwa uhakika ya kwamba utabarikiwa siku zote za maisha yako.
Amina.
Kila siku ukiamuka, ile siku umepewa na Mungu inaashiria ama inanena baraka katika anga yako ya kiungu. Kila ukiamka inanena baraka.
Amina.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya! Anga imefunguliwa na Bwana, inanena baraka katika kazi yoyote ambayo utafanya, itanena baraka.
Amina.
Kwa uzao wa tumbo lako, anga itanena baraka.
Amen.
Maana Mungu mwenyewe anasema utabarikiwa si kwa siku moja, katika siku zote za maisha yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Na nasema kwamba naam, ukawaone wana wa wanao, amani na ikae na Israeli. Naam, ukawaone wana wa wanao. Kwa hivyo unapoamua ndanini mwako kumcha Bwana, lazima Mungu atakupatia miaka ya kuishi zaidi ya matarajio yako. Watu wengi wamepoteza maisha wakati wako katika ujana, wengine wako kwa uzee, lakini si ule uzee ukamilifu. Lakini kwa wale ambao wanamcha Bwana, Biblia inasema kwamba ni baraka ambayo amekupatia ya kwamba utaona wana wa wanao. Haleluya. Amen. Hey, utakula mema ya duniani, mema ya ulimwengu, yale ambayo Bwana ameandaa chini ya jua utayakula. Akasema kwamba amani na ikae na Israeli. Kwa nini ameachilia neno hili la amani? Baada ya kuongea kwa ajili ya baraka, akamaliza na mstari wa kusema amani na ikae na Israeli. Ya kwamba yeko sere, ama acha niongee Kiswahili kwa sababu wengine hawajui Kitaita vizuri. Kuna amani yenye unapewa na Mungu peke yake, huwezi ukapewa na wanadamu. Na hiyo amani ya kiungu iko hivi, hata kama kuna mambo gani mbele yako, unasikia bado unakufarijika. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mungu akasema kwamba amani ya Bwana na iwe juu ya Israeli. Amani. Kwa hivyo ndani ya mwezi huu ama wakati kama huu wa sherehe, tunapoendelea kuaga mwaka huu wa 2025, kenye naweza kukunenea ni amani.
Amina.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nasema amani.
Amen.
Amani ishuke katika maisha yako.